Wa kushoto, mguu wa kushoto.
Huyu kwa amejiunga na Simba akiwa na miaka 10 na saizi ana 17 anaelekea 18.
18.
Sijui ninyi watu wengine kwamba huyu ameingia kwenye ajira akiwa chini ya miaka 18. Sijui hayo mambo mengine mngetafasiri vipi?
Na sasa wewe mwenyewe, mimi binafsi sijui ni mwezi gani kazaliwa. Ndio wewe uniambie.
Nimekwambia mwezi wa 8.
Wa 8 tarehe ngapi? Mwenyewe tarehe ukumbuke.
Tarehe ni hizo ambazo zinazofuata, sio sasa. Ndio maana nakwambia kwa kumbukizi zangu mimi Mligo kazaliwa
Nawatafutia nawaletea. Msibisha.
Utanitafutia. Ila ninachokumbuka ilikuwa ni katikati huko.
Nawatafutia.
Mwezi huu wa 8. Ila 2000 na ngapi? Na 7.
Sio mbaya, tunaendelea kukua.
Atanisaidia Wakanda mbele ya safari. Hoja yangu mimi sasa. Kwa Anthony Mligo.
Yeah.
Kwa mujibu wa vyanzo nilivyovipata kwenye mtandao, msije mkasema sina passport wala sina cheti cha kuzaliwa cha Anthony Sixbert Mligo. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo mtandaoni, ana miaka 17
Mpaka kufika sasa.
kwa sababu amezaliwa Agosti 8 mwaka 2007.
Haya, umeona? Haya.
Simba wamesajili mchezaji ana miaka 17, umri ambao alisajiliwa Mohamed Hussein Zimbwe anapojiunga na Simba kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo
Zimbwe naye alisajiliwa akiwa na umri wa miaka 17. Na 17.
Hapana. Zimbwe kaka kazaliwa 90 na
Wewe Zimbwe amecheza Simba miaka mingapi?
Simba. Sasa ameenda 2014.
Sasa miaka mingapi?
11.
Ana miaka 28.
28.
Anaitafuta 29.
20. Anaenda 29.
Ndo anaenda 29.
Sasa Zimbwe anajiunga na Simba na miaka 19, si 2014.
Kwa hiyo alisajiliwa Simba na miaka 17. 19 wapi wewe?
14 amezaliwa 99 huko.
Wewe brain. Zimbwe ana miaka 20 ngapi?
Ni sawa.
Sasa anaelekea 29.
29. 28, 29 hajafika.
2000, kwani wakati 2014 mpaka leo ni miaka mingapi?
11.
Ukijumlisha na hiyo miaka, ukitoa kwenye hiyo miaka ambayo unasema
Na ngapi? Sinamwambia huyu alijiunga na Simba na miaka 17. Kwa sababu 17 jumlisha 11 aliyokaa 28, anaitafuta 29. Kwa hiyo yule alijiunga na miaka 17, 18 aliipata akiwa Simba.
Kazaliwa 96. Novemba mosi. 96 mpaka 2014 miaka mingapi?
Sasa huyu achana na umri aliozaliwa. Umri wake wa sasa hivi, hiyo taarifa za kuzaliwa zipo nyingi.
Sasa mi nilikuwa nini? Nisikilize.
Hiyo 18.
Nimepiga hesabu kwamba 2014 anapojiunga Simba alikuwa na miaka
8.
18 au 10 ngapi?
19.
19. Ndio maana nakwambia taarifa za alizaliwa lini hizo zipo nyingi.
19. Kwa hesabu.
Hizo mziache, hawa ni wachezaji wa Kiafrika, alizaliwa lini mziache.
Zipo nyingi. Sasa mimi hesabu yangu ilivyokuwa.
Wewe sasa hivi deal na umri wake wa sasa ambao unatajwa umri wake wa sasa, toa miaka 11. Alizaliwa lini hapo utakuja na yale taarifa zile za Awesu.
Sasa
Nilikwambia Awesu ukienda TFF kuna umri wake, ukienda ZFF kuna umri wake, ukienda ni transfer market kuna umri wake. Yani kuna taarifa tatu tofauti za umri wa Awesu. Kwa hiyo hata kwa Mohamed Hussein ukitaka utafute alizaliwa lini hautopata umri wake sahihi. Wewe achana na alizaliwa lini, wewe deal tu na umri wake anaokuambia anao sasa hivi. Sasa hivi akikwambia na miaka 27, kubali, huna cheti chake cha kuzaliwa. Kwa sasa hivi inahubiriwa Mohamed Hussein ana miaka 28. Kwa sababu ana miaka 28, tukitoa 11 aliyoitumikia Simba, alijiunga na miaka 17. Utaki?
Kwa huo mujibu sasa. Sasa mimi Wakanda na mimi nisikilize.
Sawa.
2014 kutoka 90 na ngapi? 96.
96.
Miaka mingapi? 18?
19.
19. Ni kweli eh?
96 mpaka 2014.
18.
Miaka 18. Okay. Hiyo miaka 18 ndio hesabu nafikiri ilivyokuwa. Kama alikuwa na miaka 18 anajiunga na Simba 2014.
14.
14 mpaka sasa. Kumbuka amezaliwa Novemba mosi.
Miaka 11.
Miaka
11.
11.
jumlisha hapo kwenye 18 unapata 29.
29.
9.
Kwa hiyo sasa kwa kuwa Novemba mosi haijafika na miaka 28.
Ndio hicho ninachokuambia.
Kwa hiyo hiyo 2014
Wakati Simba amesajiliwa mwezi wa 8, alisajiliwa Simba na miaka 17.
ule kwa hiyo kumbukizi yake ya kuzaliwa ilikuwa mwezi wa na Mligo.
Yaani sawa na Mligo. Mligo amejiunga Simba na miaka 17.
Kwa hiyo kumbe kesi iko pale pale.
Mohamed Hussein, na bado sijamaliza. Mohamed Hussein alijiunga Simba na miaka 17. Mligo mwanzoni mwa msimu huu aliwahi kuulizwa swali lifuatalo: ni mchezaji gani ligi kuu unayempenda kuliko wachezaji wote? Akataja wachezaji wawili. Mchezaji wa kwanza Rastaman Kibu D, Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis.
Acha bwana.
Msumbufu, mtukutu, Norway. Ndio alikuwa mchezaji wa kwanza aliyetajwa na Anthony Mligo. Mchezaji wa pili alikuwa ni Mohamed Hussein Zimbwe. Na Instagram ya Mligo ilikuwa ni Tony Mligo 15. Namba anayoivaa Mohamed Hussein.
Mgongoni.
Nakupa hizo fact.
Kwa hiyo Insta zao zote zina 15. Jezi namba zao zote za uwanjani 15.
Namba 15. Na Mligo nategemea binafsi fullback wa kushoto.
Na nafasi wanazocheza na age walizoingia Simba Sports Club zinafanana.
Nategemea Mligo zinafanana. Kwa hiyo kuna mfanano baina ya Mligo, mazingira ambayo Mligo aliyaishi Simba na mazingira ambayo aliyaishi Mohamed Hussein.
Tutegemee nini?
Na kingine ambacho fun fact tu hii, Mohamed Hussein anaposajiliwa Simba alitoka timu ya kawaida, alitoka Kagera.
Kagera Sugar.
Mligo anasajiliwa Simba anatoka Namungo.
Lakini Namungo kubwa kidogo imetukusanyia alama juzi hapa michuano ya CAF.
Imekusanya alama wapi bwana?
Hata kazi zimeyeyuka.
Namungo kubwa ingekuwa inamaliza huko chini kaka. Timu kubwa inamaliza top 4. Timu kubwa inamaliza nafasi ya ngapi huko mabonde kuinama?
Okay, ye ni miongoni mwa wachezaji ngapi? 7 waliosajiliwa of course Simba Sports Club mpaka wakati huu tunazungumzia. Simba imeachana wachezaji 10 wale ambao wametangazwa na waliothibitika kuweza kuondoka ndani ya kikosi. Wachezaji 10 wameondoka, 7 wameingia. Tukizungumzia 7 waliosajiliwa, Anthony Mligo tumemtaja. Kuna kiungo ule mshambuliaji Mohamed Nani Bajabri, Jonathan Sowah, watatu ni Hussein Daudi Semfuko, akiwepo pia Morris Abraham,
Yes. Alassane Kante.
Roshain, of course mwingine umemzungumzia nani?
Roshain
Alassane Kante, lakini pia tunamtaja yes au nani?
Alassane Kante. Na Mligo mwenyewe.
Na Mligo mwenyewe, au wachezaji 7.
7. Sababu kabla ya Mligo alikuwa wachezaji 6.
Kwa walioachana nao Chemalon, Mavambo, Mohamed Hussein, Kevin Kijili, Hussein Kazi, Okejepha, Nouma, Manula, Nouma, Ngoma, of course, Omari Omari ambaye katolewa kwa mkopo.
Okay, Jefa, Nauma, Ngoma.
Vipi bwana, maingizo mapya na walioondoka vinashabiana?
Yes. Na okay, kwenye issue ya kushabiana
Kianzia hapo hapo kwa huyo nani huyo?
Anthony Mligo.
Mligo
Kuna siku hapa Brain nilikwambia sifikiri kama Simba wanakwenda kusajili mbadala wa hao watu, ila wanakwenda kusajili watu wa kwenda kuziba nafasi zilizoachwa wazi. Kwa sababu ukisema unakwenda kusajili mchezaji wa kwenda kuziba pengo lililoachwa na mchezaji fulani, cha kwanza kama huyo mchezaji ana historia kubwa ambayo ameiacha, ana legacy ambayo alitengeneza, ana class ambayo tayari alishaitengeneza, ni pressure ambayo inawezekana kwa unaitengeneza tena, itadepend na huyo mchezaji yupo na umri gani. Kama ana umri wa miaka 18 ambayo ni halisi hajachinja, itadepend sasa na mentality yake.
Umri halisi hajachinja.
Hajachinja. Itadepend na mentality yake kwa huo muda. Ataweza kucope, ataweza kuibeba hiyo pressure ambayo ipo na akasogea. Sababu si wachezaji wote ambao wamefeli kwenye timu wamefeli kwa sababu labda ni wachezaji wabaya sana, walisajiliwa tu kwa bahati mbaya. Kuna wengine ambao wamefeli kwa sababu nyingine nyingi tu, ikiwemo pia hiyo ya pressure ambayo mchezaji anakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini sasa hivi Simba na pia ukizingatia sajili ambazo zinafanyika ndani ya Simba zimefanyika kwa kauli ya Fadlu. Na ili ukitaka kuliamini, aliwaambia watu juzi, angalia sajili nyingi ambazo Simba wanapenda kufanya. Simba wanasajili ma MVP siku zote. Tasajili MVP wa Ivory Coast, tasajili MVP sio wa Senegal. Lakini angalia wachezaji sasa hivi ambao wamesajiliwa ni kutokana na kwamba Fadlu ndio ambaye ameweka kauli kwamba anamhitaji mchezaji fulani, then viongozi wanakwenda kufanya kazi. Sababu sasa hivi Simba ni huyu ndio aliyomhitaji na huyu hakumhitaji.
Kwa hiyo huyu ndo alomhitaji. Huyo Zambo. Kwani Zambo alisaini mkataba kabisa?
Miaka 3.
Acha bwana. Kwa hiyo kocha akasimamia msimamo.
Ingawa mchezaji yeye mwenyewe
Ama kulikuwa kuna 10% pale.
ingawa mchezaji mwenyewe na mchezaji sasa hivi ameenda Dodoma.
Dodoma.
Ingawa kwa mchezaji ujue Zambo sio kama ni mchezaji mbaya, lakini kitu ambacho nimekipenda ni kwamba sasa hivi Simba walichokifanya wame lower the expectations, matarajio yao yote wameyashusha, wanamwamini Fadlu. Kwa sababu ujue kwa issue ya Zambo, Zambo sio mchezaji mbaya. Kwangu mimi binafsi, mimi Azamisa, unanipa option mbili, Mligo na Zambo, naenda na Zambo binafsi.
Zambo na Mligo. We mama we.
Ya, na ndio maana sishangai Fadlu kwenda na Mligo kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo anamuona mchezaji.
Mbona Mligo ukimwangalia ni Mohamed Hussein kabisa kila kitu.
Ndio maana nikakwambia Brain, mimi binafsi Zambo na Mligo, kwangu namtazama zaidi Zambo kama mcheza, kama option ambayo ujue Zambo nikimwangalia the way ambavyo anacheza, ni mchezaji fulani ambaye game yake hajaifikia kwenye ile level ambayo ni ya juu, lakini anachojitahidi ni kubalance game yake.
Hebu nipe sababu tuone dakika mbili hapa.
Na mara nyingi nimekuwa nikimwangalia kwenye zile mechi ambazo zina pressure kubwa, especially mechi dhidi ya wapinzani wakubwa, mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Yanga. Angalia eneo ambalo mara nyingi ambalo amekuwa akicheza yeye, sababu ma fullback wawili wa Coastal Union, the way ambapo wamekuwa wakicheza mara nyingi ndio ambao wamekuwa wakiipa zaidi timu yao balance, sasa pale ambapo options zote za kupita katikati zimeshindikana na wabidi mpite katika mapana ya uwanja. Sababu jua brain, mwalimu ambapo anakuwa anakupa maelekezo ya kiufundi na kimbinu ni tofauti. Maelekezo ya kiufundi atakwambia we ni fullback. Kuna muda ambapo timu utahitajika kwenda kusupport timu kusogea juu, kutanua uwanja, hasa pale ambapo mpinzani amekuwa compact zaidi utasogea. Kuna majukumu yako mengine, kaa kwenye ile eneo, hakikisha kwamba wewe ndo mtu wa kwanza, mipira yote ambayo inapita pembeni wewe wa kwanza kuweza kuimark. Na kuna muda unakuwa unajaribu kutengeneza balance pamoja na wale mabeki wako wawili wakati, hasa yule ambaye anacheza upande wako. Hayo ni majukumu ya kiufundi, lakini majukumu ya kimbinu ni kwamba ni wakati gani ambao utapaswa kuwa kwenye hilo eneo, whether ni la kushambulia ama la kuzuia. Kwa hiyo ambacho nakiona kwa Zambo ni awareness yake ambayo yuko nayo, hasa nyakati ambazo wakati gani anapaswa kuwepo eneo ambalo wakati gani anapaswa kuwa eneo la kushambulia kwenda kumsaidia winga wake, wakati gani ambao anapaswa kuwa eneo la kuzuia ambapo anahitajika sasa ku maintain shape ya kiulinzi ya timu, whether ni mnazuia na walinzi wanne, whether mnazuia walinzi watano.
Okay.
Ndio eneo ambalo nimeliona ni ubora wake, na pia kwenye situation ya
Tarudi.